Heavenly Breath TV, welcome home.
Mungu anamwambia no, wacha nikuunde brother. Nataka uhudumie watu 10,000. Sasa ngoja nikuunde. Haleluya. Na anaweza kuasika kama mwanadamu. Asitu na mbona Mungu akuji? Lakini Mungu anamuandaa kwa sababu ya uko mbali. Unajua tuko katika maandalizi. Praise God. Na hata mimi kuna maombi niliachanga kuomba sasa. Ati Mungu nitumie, hiyo niliacha. For your information, niliacha. Siwezi ambia Mungu enda ukanitumie. Sasa niligeuza hiyo, naambianga Mungu hivi, nifanyie kazi ili ukimalizana na mimi ufanyie wengine. Unajua Mungu akimalizana na wewe, sasa anakutumia wewe kurekebisha wengine. Praise God. Mungu akiupiga umaskini utoke kwako, ni kumaanisha kuna maskini wengine kama 1,000 anataka uinue wewe. Wewe mwenyewe uinue. Lakini shida ndio tuko nayo leo hii. Mungu akinipa ngiri 200, hata siwezi rudi kwake kumuuliza, na mbona leo mimi ni mgeni kwa hii pesa? Sijawahi ona pesa kama hii. Mbona umenipea ngiri 200 Mungu? Ehe, sifanyi hivyo. Nakimbia Meru nanunua ng'ombe 2 za grade. Jirani pia waone niko na ng'ombe mzuri ya maziwa. Na Mungu alikuwa anataka ngiri 100 upeleke mahali. Unaona vile umeanguka mtihani. Sasa unarudi nyuma na unakwama. Unaanza kuuliza kwa nini nakwama? Ni kwa maana Mungu wakati anafanya kitu kwa maisha yako lazima ujue hiyo kitu ako na kusudi nayo. Sisi sio kama walevi. Wewe sio mlevi ati unapata pesa unasema acha nivite pale nikijibangusa vumbi. Walevi ndio hujibangusa vumbi. Sio sisi. Unauliza Mungu kwanza, hii ni ya nini umeleta Bwana? Huenda ukawa hata ilikuwa inapita kwa mikono yako ikiendanga, si yako. Praise God. Na si tuombe Mungu mpaka tuonyeshe mapenzi yake ni nini kwetu. Haleluya. Na nataka kuleta neno ambalo linasema tukue renewed. Tupandilishwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tupandilishwe mawazo yetu ili tukaweze kufikiri yaliyo ya mbingu. Kuna wakati hata Petro, Peter mwenyewe ambaye mpaka anainua kiwete, kuna wakati alifanya mapenzi yake. Anaambia Mungu hapana. Wewe Yesu hauwezi teswa. Uteswa na nani? Tumekataa. Kwa nini ukufe utuache? Ehe. Naye Yesu anajua mapenzi yake ni akufe kwa sababu ya dunia yote ili waokolewe. Naye Peter yeye anaona kipo, anaona ni kikwazo. Mpaka Mungu akamwambia rudi nyuma yangu Setani wewe, kwa sababu unazuia nitende mapenzi ya Bwana. Praise God. Kwa hivyo ni lazima tufanyike upya ili tuweze kutenda mapenzi ya Bwana. Yesu alikuwa anaona huyu Peter asipokufa, Peter angevuvua wavu. Yote wangetembea. Naye Peter ako pale tu anasupaa tu anasema wakae na Yesu. Yesu akuweka mzee hapa mpaka akakuweka mzee, sijui akufe kwa njia gani, wamusike vizuri. Naye Yesu sio hivyo. Anataka aende wakati huo ndio hawa wapokee nguvu. Praise God. Ni kitu gani umesikilia na hujaachilia? Unapaswa uasilie. Praise God. Kabla sijasoma, James utafungua hapo Romans 12. Lakini kabla ya Romans 12 ningetaka tusome Mark 10 tuanzie mstari wa 24. Biblia inasema wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyoshinda wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna aliyeacha nyumba, hakuna aliyeacha nyumba, hakuna aliyeacha ndugu waume, hakuna aliyeacha ndugu wake, hakuna aliyeacha mama, baba, watoto, au hakuna aliyeacha mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Ukianzia hii huko mwanzo mwanzo kabisa, kuna Mafarisayo walikuja wakamwambia Yesu, njoo Musa sisi alituandikia. Walimuuliza habari za kuachana, yani mtu na mke kuachana. Yesu akawauliza, kwani sheria inasema aje kuhusu hilo? Akasema Musa alituambia tukitaka kuachana tuandike talanta ama divorce, we file a divorce. Praise God. Biblia inasema, na Yesu akawaambia, ili muliandikiwa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Sivyo hivyo ilivyo. Mungu aliumba mke moja na mume moja. Hiyo ni kusema nini? Hiyo ni kumaanisha kama Mungu alikuwa anataka mwanaume akuwe na wake wengi, angeumbia Adamu kama wawili ama watatu ama wanne, na ili hata dunia ijazwe haraka haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa nini Yesu anataka, kwa nini Mungu anataka dunia ijae haraka, lakini anaumbia Adamu kamke kamoja? Sasa Yesu alitaka wajue hivyo. Akawaambia hivyo sivyo vile ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mliandikiwa hii kwa sababu ya mioyo migumu yenu. Sasa akawaambia ni kukwama na wako mpaka mwisho. Praise God. Hapa wanasikwa na msangao tena, kwa sababu tena Yesu amesema ni vigumu sana tajiri kuingia mbinguni. Akasema ati itakuwa rahisi sana ngamia kuingia kwa kale kasimo unaonanga ya sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. Praise God. Wewe unaona ngamia akiwa ametosea kwa tundu la sindano, lazima ujiulize ni nini Yesu alisema hapo. Hiyo ni maajabu. Haleluya. Ati ngamia kuingia kwa tundu ya sindano itakuwa rahisi sana kuliko tajiri kuingia wapi? Mbinguni. Yaani ngamia atajisukumia kwa hiyo tundu la sindano aingie na atokelezee pande ile ingine, lakini tajiri kupenya mbinguni akasema ni kitu ngumu. Praise God. Sasa hao walisikwa na mshangao juu waliuliza kama tajiri hafiki mbinguni na ako na kila kitu, akitaka hata kwenda kuona mahali Yesu alizaliwa anakalia tu ndege. Anauliza, oh, hapa ndipo kunaitangwa Yerusalemu eh? Na ninatamani siku moja nitembee Israeli. Nitatembea kwa neema. Haleluya. Alizaliwa hapa eh. Ati ni wapi mnasema ni kwa alisikwa? Sijui kwa lile pango. Yaani tajiri ako na uwezo wa kuenda kila mahali juu ako na pesa. Sasa hao wakashindwa. Huyu asumbuliwi na house rent. Asumbuliwi na watoto shule. Kwa nini asiingie mbinguni?
Wakashangaa. Biblia inasema walishikwa na mshangao. Ndio sasa Yesu akawaambia hivyo sivyo vile kulivyo. Kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Kwa mwanadamu kila kitu huenda isiwezekane, lakini kwa Mungu kila kitu inafanya nini? Inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini naye Petro akamwambia kitu, akamwambia na sisi tumeacha kila kitu basi. Yaani alikuwa anataka kumwambia tumesha kuwa maskini life life. Hivyo ndivyo alikuwa anataka, anamaanisha. Anamwambia sisi tumeacha kila kitu, tumekuwa maskini life life kwa sababu yako. Kwa hivyo sasa tutaingia. Akataka kujua kama kwa hivyo sasa sisi tutaingia. Lakini Yesu sasa anarudi anamwambia hebu ngoja, mimi sijasema mtakuwa maskini. Hebu tueleane hapo. Nikitaka tueleane hapo. Sijasema mtakuwa maskini, wewe umenishika vibaya wewe Petro. Wewe umenikamata vibaya. Nimesema kama kuna mtu ameacha manyumba, ameacha magari, ameacha kila kitu, akaacha ndugu zake, marafiki alikuwa nao wazuri kama Nicholas. Unafikiri Nicholas alikuwa na marafiki wa aina gani? Wa upande ule mwingine? Kijana kama ule alikuwa na marafiki wa aina gani? Ili akate hiyo kamba. Yaani awaangalie akiwaacha. Unafikiri mchezo? Sasa anataka kuwaonyesha, sijasema mtakuwa maskini. Akamwambia lakini kama mmeacha hizo zote kwa sababu sasa yangu mimi na Injili. Biblia inasema kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Sasa hapa duniani kama ni hao wandugu utalendeswa 100 kwa 100. Kwa hivyo Nicholas, kuna wandugu unastahili kuitisha hapa kanisani uletewe 100 kwa 100. Wandugu watakatifu ambao wanakusaidia wewe. Mkikutana wakinena neno inakuweka juu. Mkikutana wakikupea ndia inakuinua. Ukiwa na shida, hey, wanaanguka hapo, wanaitatua. Wamama the same, baba the same. Yaani sio baba moja sasa, utaletewa mababa 100, mama 100 wa kukutunza wewe, watoto 100, masamba 100. Tunaelewanwa? Manyumba 100. Lakini Biblia inasema aje? Kama uliacha. Sasa shida iko hapa. Kuacha. Hapo ndipo shida iko. Kufanya nini? Kuacha. Ile kitu imesikilia mambo yetu yote ni kufanya nini? Hii klasi iko na student wanaelewa, hebu nione. Ile kitu imesikilia mambo yetu yote ni kufanya nini? Kuacha. Kuacha. Yaani kuacha kila kitu kwa sababu ya Injili. Hiyo ndio imeshikilia mali yetu. Praise God. Kuacha ndio imekamata kila kitu. Kuacha. Brother, umeokoka lakini bado macho yako imevunguka kwa wandanda kama tosi, kama tosi usiku. Kama mulika mwizi usiku. Hujaacha. Praise God. Hiyo ndio imekukamata bado. Yeah. Yaani wewe watu wakikupita pita lazima hii shingo yako ipatwe na temptation ya kufanya hivi, ugeuke. Bado hujaacha. Ni kuacha. Biblia inasema ni kuacha kila kitu. Kuacha. Yakobo kuna wakati moja alikuwa kwa matatizo. Akaona hapa sasa sitaki mtu yoyote karibu na mimi. Biblia inasema alivukisha watu ng'ambo ile. Akakuwa ng'ambo hii peke yake. Akimulilia Mungu. Akiambia Mungu, kumbuka nilitoka kule.
Ndugu yangu alikuwa ananitafuta aniue, ndio nikatoroka na ninarudi huko. Kumbuka bado ako na ile kizazi anaweza niua. Si unihurumie Bwana, hurumia hawa watoto. Tukimalizwa, akawa desperate, akaambia Mungu, sasa ujue hapa ni wewe. Leo Biblia inasema Mungu akashuka hiyo siku, wakakuwa na yeye huko, wakapigana mieleka mpaka akamshika masati akamwambia hakuna mahali unaenda. Ndio akabadilishiwa mpaka jina, akaitwa Israel. Praise God. Jina yako itabadilishwa ukiacha. Ni kuacha. Historia yako itabadilishwa ukiacha. Ni kuacha. Ni kusema enough is enough. Praise God. Kama wale tumeoa ni kusema enough is enough. Huyu nilichagua ni yeye. Juu Biblia inasema hata wajasaliwa wale warembo bado. Kama kuna warembo umeona duniani, Biblia inasema bado. Praise God. Kama ni kijana ni kusimama na kungojea mpaka wakati ufike. Ukijuanga wakati utafika wa Bwana. Ni watu wote waoe, waolewe, na uko hapo na umesimama na una wasiwasi. Omosiko unauliza he. Si nawapeanga testimony hapa, nawaambianga mimi nyumbani vijana wako nyuma yangu wawili walioa. Kwanza ule mdogo ndiye alioa kwanza. Ule mwenye sasa na sasa ndiye anavuata mimi, akaona he nimeachwa aje, na yeye akaoa. Na nikatembea tu miaka kadhaa wakiwa na wake. Naenda nyumbani, wanakuja kutembea hapo kwetu. Okay, ni vijana tumekuwa na wao wa nyumbani. Mimi niko na sisters, mi sina brother. Lakini hawa ndio tumelelewa sasa kama ndugu zangu pale nyumbani. Hata watu wengi walijua ule ni ndugu yangu, ule ndugu yangu. Sasa ningeenda nyumbani lazima wakuje. Wanakuja na watoto wao na wake, wanakaa hapo. Tunakunywa chai hapo. Nikiulizangwa maswali, na kwani wewe uliamua aje? Si utuletee mtu. Na siku moja mpaka wakaenda mbioni, wakaniambia ama hii maneno inakulemeanga tukutetee. Hii maneno inakulemeanga tukutetee ama namna gani? Mistari ilikutoweka. Praise God. Ni kweli walikuwa wananiudhi sana, na nilikuwa nasikia kweli ama hata nitafute leo hii hapa Meru leo hii na niwaambie ndiye huyu, lakini nilikuwa nangoja. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikakaa kwa Mungu. Lakini saa hii ninaweza kuambia saa hii mimi na wao kwa ukweli waenda kuwa wamenisindia mambo mengine, lakini kuna area nimewashinda. Juu kama mmoja sasa ako wake sijui ni wanne ama ni watano sasa. Yeah, sijui ni wanne ama ni watano. Praise God. Sasa na mimi naamini Mungu nitakuwa na moja mpaka nimalize hii safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Kwa hivyo ningetaka nikuambie nini? Ni kuacha. Tuko kanisani bado tuna chuki. Hata sio mbali, sio pale nje. Wachana pale nje. Hapa hapa kuna mtu lazima nimsalimie nikiwa shingo upande. Naona bila nasalimia pastor. Si ati namsalimia juu nataka sana. We ionekane nimemsalimia tu. Na uko wapi?
Yaani uko hapa kuna mtu ukiona unasikia kiwaru. Hapa hujaacha. Praise God. Haujaacha. Na kama ni hapa jameni, na wale wako pale nje, wacha tuongee ukweli. Kama uko na chuki na mtu hapa, Jacob, tuseme hapa tu maadui mimi na wewe. Si unajua wale wanaume tunafanyaka kazi nao pale nje? Hao nao tutakuwa aje? Basi tutakuwa mashetani kwao. Kwa sababu sasa wale ni mtu mnakaa kidogo na kuangusia jina yoyote. Jina yoyote itakuja kwa dunia hii, ile itakuja ya kwanza. Anakugonga hiyo. Si ni kweli Jacob? Jina yote itakuja kwa hii dunia ya kwanza Nicholas. Hata hataki kujua. Anaambiwa unatukana pastor, anasema pastor gani kanyari, watu wajinga wa kuibia watu. Kwanza sasa anasindisa mpaka mwenye kumwambia sasa inakuwa sasa ni kama ameharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa uko na adui hapa. Na wale utawapenda, na Biblia imesema upende adui na umpe maji. Biblia inasema umpende, umpe maji. Kama adui wa hapa huwezi mpea maji, sasa na pale nje. Wa pale nje utaenda pale juu kwa mfereji uweke matope ndio akose mazuri pale. Praise God. Ni kuacha. Chunguza moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini kimekwama kwa moyo wako? Unajua, imagine tunaweza kuwa na James na nimemnunulia chai na tunakunywa, lakini roho yangu inamtukana. Sema huu ni kukulanga vitu yangu tu. Na moyo hivyo ndivyo inasema, kukulanga vitu vyangu huyu tu mtu. Na hapo namwambia, brother wewe, tunaenda mbali, lakini moyo inasema huu ni kukulanga mali yangu tu. Tengeneza moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha moyo ukue safi. Mrs. Bonipeja yako kameingia sana. Kwani mpaka ukasmile. Unajua hiyo ndio ukweli. Kuna mtu mko na yeye lakini moyo inakutukana. Moyo imagine umeketi kwa nyumba, umeketi kwa mtu. Unaketi kwa mtu na hata amekuwekea chai. Unakunywa lakini moyo inakutukana. Na wewe uko hapa una enjoy chai. Na unasema ni tamu. Kwanza ukisema ni tamu, moyo sasa inatukana kabisa. Lakini wewe utatoka hapo ukidhani ni rafiki. Praise God. Lazima tutengeneze mioyo yetu. Praise God. Sasa ni kuacha. Biblia inasema hakuna mtu ambaye aliacha nyumba, ndugu mume ama ndugu mke, mama na watoto, mashamba, hata na bibi. Praise God. Inasemekana huyo kwani Biblia ni gani? Biblia hii sijaielewa hiyo ya Biblia ya Bible hiyo ya simu. Hebu soma mstari ya 29 na 30.
Neno linasema hivi, aha. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa waume au ndugu wa kike au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wa kike.
Hata nilikuwa nataka hapo. Ila atapewa mara 100 sasa.
100. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kupewa ni mara 100.
Na ndio maana unaona watu wa Mungu, hata wakati sisi unajua ni watumishi wa Mungu. Mnajua hivyo? Aya. Ni vile tu kwa neema ya Mungu wengine wamewekwa hapa. Lakini sisi wote ni watumishi wa. Sasa kama mtumishi wa Mungu, wewe kitu yako unastahili kupewa mara 100. Unaona hata hii giving yetu tunapeana hapa. Hii giving. Tafadhali kuna giving zingine tutakuja kulipwa na tutahesabiwa mara 100. Mtumishi wa Mungu wakati Mungu anamuhesabia kitu yake anaifanya mara 100. Hiyo ni Yesu alituambia hivyo. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna giving zingine tunapeana ambazo Mungu atakuja kutupea mara 100. Na hizo ni kama vile umekuta mtoto wa fulani hayuko shule. Praise God. Ukajikasa, hiyo unaweza lipwa 100. Hata ukiambiwa pesa utalipwa 100 bado unanyamaza hivi. Unajua sasa sinde ya pesa sijui inakuanga nini. Pesa iko na kasida. Ukiitanja lazima watu wakae kama wameingia kwa maji baridi kwanza. Kama wameenda kuswimu wakati wa baridi. Mimi nimekuambia kuna giving zingine sisi watu wa Mungu tunaamini tutahesabiwa mara 100 tukishatoa. Kama ulipata mtu analala njaa wewe ukazuia watoto wasilale wakijikuna tumbo wakilia, hiyo utalipwa 100. Nakwambia utalipwa 100. Na si mimi nasema, ni Biblia inasema. Yaani umekuwa na ngiri ukaiacha kwa mchungaji kwa sababu kulikuwa ABC kwake. Si umeiacha? Hiyo ni 100. Nakwambia ni mara 100. Na mimi nimeprove. Kuna wakati mmoja mimi nikiwa kwa nyumba yangu nimesawa isikia Mungu akininenea nitumie mtu fulani. Nilikuwa na kitu kama si pesa mingi, 180 kwa simu. 180 peke yake. Na sasa hata sina transport ya kwenda. Wakati huo nilikuwa nafanya kazi na huko Maroroi. Nikasikia Roho wa Bwana akinenea hiyo 180 nichukue 150 nitumie mtu. Na nikasikia kwa hii masikio niiweke ikiwa ile inalipangwa mara 30, 60, 100. Na mimi siku sita sita nikatuma. After 1 week, juu nakumbuka shuleni nilikuwa nahitajika 3500 na nilikuwa naomba Mungu. After 1 week nilifanywa muujiza, hata mimi sikuelewa imetoka wapi. Mama from nowhere, Martin, sijui nini. Nataka maji hapa kwa hii kampuni yenu. Nikamwambia maji si ni ya kanzo, haina shida. Unataka tu iconnectiwe ikuje. Si ni pipe ikuje ichukue maji iendelee mpaka huko mbele. Akatuma watu hapo wakafanya hiyo kazi. Akanitumia 500 akaniambia sasa hiyo ni ile tunaongea vile watu wanafanya kazi hapo. Mimi sikuwa natarajia kitu kwake. Lakini vile maji iliingia kwake, alinipigia simu. Akaniambia kuna kitu umeona kwa simu yako? Nikamwambia bado. Kwenda kuangalia 5K. Mimi sifanyi kazi kwa City Council. Mimi sifanyi kazi kwa watu wa maji. Nikajua hii ni ile 150 imekoroga. Nikafanya calculation, nikaona ni 4500 nikiwa nimelipwa mara 30. Na nikapewa tithe. Ili nisije nikasema nilinyang'anywa mali na Mungu. Mungu ni mwaminifu, ako hesabu yake iko kamili. Praise God. Sasa hii nakwambia, ninajaribu kuonyesha kuna wakati mwingine kitu unafanya we kama mtumishi wa Mungu hautalipwa kama watu wengine, utalipwa mara 100.
Bala tu ifanye kama mtumishi wa Mungu. Usiifanye tu kama wewe. Haleluya. Nicholas, hapana ninunulia nyama hapo alafu wanalika wote wanajua nilikula nyama yako. Wewe kaa na hiyo nyama yako. Haleluya. Hiyo nyama yako. Kama Nicholas nikikula nyama yako, wacha ni wewe na mbingu inajua. Ili sasa mambo itakuja kurekebishwa. Ukijua wanalika wote watajua nilikula nyama yako, kaa nayo, kaa na hiyo nyama. Isije ikaniletea matatizo na wewe. Praise God. Kitu unaifanya na unanyamaza. Tunakuona hapa. Na kumbe kuna mahali umeshughulikia mtu na yeye bado ako hapa na amenyamaza tu. Ni kutupa tu macho wanaona kama utaongea. Unajua? Njoo ukinipea kiatu lazima nikuangalie siku kadhaa nione kama utaongea kuhusu hiyo kiatu. Hata saa zingine na pimia pimia nisikuja nayo sana. Na ile siku nakuja nayo nangojea nione kama utaambia watu ile. Ukijua utapeana alafu uanze kusema ile, we wacha. Kaa nayo. Praise God. Ni kitu unafanya, Biblia inasema unafanya in a secret. Then unakuja kulipiwa huku public. Na ndio maana pia msiaminiani sana na wale wahubiri hawafanyi kazi mimi. Mi naomba ni kazi na naomba Mungu anipe kazi mzuri nifanye. Kwa maana after nimeomba huko kwa secret, si Biblia nitakuja inasema nilipwe publicly. Publicly ni nikifanya vitu, nikifanya biashara na nini. Sasa ndio mazao inaanza kuonekana. Ama publicly ni aje wewe? Kwa unaielewa aje wewe? James, unaielewa aje hiyo kitu? Ndio kuna watu wako huku wanasema wako 24 hours kutumikia Mungu. Lakini sasa huyo mtu anasema ako 24/7. Ukizunguza unaona naye alijiita kwa hiyo 24/7. Mtu aliyeitwa hiyo full ministry, full minister, ukimwangalia lazima uone utofauti. Lazima uone kuna kitu Mungu anafanya kwa maisha yake. Praise God. Yeah. Sasa Nicholas, kama ulikuwa na mpango wa usifanye kazi, tafuta kazi we kijana. Hata kama unasikia unasemuka kabisa, unastahili ubiri Makueni na Makindũ na wapi. Tafuta kazi uendange huko bila ya kuomba mtu transport. Ukitaka kwenda Mombasa Nicholas, unatafuta hata ndege. Unawaambia, unakuja unatuambia ulienda na ndege, si ati ukalipiwa na mtu. Umebarikiwa na Mungu. Ukisikia ni SGR, si ati tuanze hapa kukusangia tunaanza kusema hapana. SGR iko na bei kali, sijui ati ndege iko na bei kali. Sasa wacha wewe ende sijui na basi zingine zinakaa kuanguka pale. Juu hata uende na ile mzuri ya klasi. Hapana. Praise God. Ukitaka kwenda kuhubiri ng'ambo unaanza kutusumbua hapa tukusangia. Fanya kazi nani? Tuambiange unaenda ng'ambo ukuwa umemaliza kila kitu. Kwanza nyinyi Pitana kina Nicholas, nyinyi ni internationals. Sasa nyinyi mtuambiange mkuwa mmekilia huko. Si kutuambia muone kama tunaweza wahurumia. Haleluya. Kuwa mumemalizana vitu huko sasa uko na ticket hapa. Sasa hapo umebaki kuondoka. Haleluya. Na injili ifanye nini? Iendelee. Kwa hivyo mambo iko hivyo. Tusome sasa Romans 12. Romans 12. Warumi 12.
Warumi 12 mstari ni wa kwanza. Neno linasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Biblia inasema sasa, hapa ni Paul anawasihi ndugu zake. Ndugu zake wagani? Eh? Ati sisi na Warumi pia. Anawasihi ndugu zake wagani? Waaminio, believers. Wale wanamwamini Kristo kama nani? Na pia sasa kama sisi. Kwa hivyo sasa ni sisi. Sawa? Anawasihi ndugu zake. Anawasihi nini? Anawasihi kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, kwanza watoe miili yao. Miili. Kwa hivyo wewe unavaa venye unataka na unatuambia Mungu angalie mavazi. Yes, hapa mtu anaitwa Paul anatuambia anaangalia. Aya. Hii maandiko inatuambia anaangalia kwa sababu anasema toa mwili wako ikue dhabihu. Hiyo ni kumaanisha wewe funika mwili wako vizuri. Kama inaweza letea watu wengine matatizo, chunga. Na wacha nikwambie, unaweza kuwa, Biblia inasema hivi, Yesu alisema kama ukitazama tu utamani, we umeshatenda usherati. Sasa ukijua mwili wako umeweka ina condition yenye tutaitamani sisi wanaume, wewe ni mtenda dhambi. Kwani mnafikiri sisi ni malaika? Eh? Jacob, wewe ni malaika? Ama pastor juu amevaa za white. Haleluya. Ati sasa akiona mtu amekaa vibaya pale, yeye ana wasiwasi ni angel. Hapana. Biblia inasema tutoe miili yetu ikuwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza mbele za Bwana. Kwa hivyo wakati unaambiwa mavazi ya aina hii na hii haifai kama Mkristo, ni Biblia inasema. Praise God. Ama kutoa mwili iwe dhabihu ni namna gani? Si ni hiyo mwili yako, si tukikuona tunaona unahubiri Kristo. Unajua kuna venye unaweza vaa tuone kuna kitu kingine unahubiri wewe. Eh? Na kama hujui tembea mahali kule huwa wanahubiri hiyo maneno utajua tu. Kama kuna kona ingine niliingia Nairobi ni sikuwa najua kama hiyo kona iko namna hiyo. Kabla nitokelezee baada ile ingine. I had a problem. Naulizwa, ndugu. Hey, wacha. Wacha. Kuna wandanda na wandugu pia upande ule mwingine. Sasa wewe tangaza wewe ni ndugu na dada wa upande gani? Wewe ni ndugu na dada upande wa Kristo. Kaa kama Mkristo. Praise God. Toa mwili ikuwe dhabihu. Hiyo ni kuacha. Unaacha. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu bado hatujaacha mwili wetu, tuko nao tunaubeba tu. Lazima tuuvalishe vile tunataka na tujipige kwa na tutume. Hata tunataka tuitume huko tusikie vile wanasema. Hata kuna dada mwingine nimeshaona amefanya hivi na akajiviga hivi na anauliza sijui utawezana. Tulikuwa tunaenda naye kanisa mahali. Nilimwangalia nikashindwa sasa wewe. Yaani uliona wengine wakiona hivyo ukasema hivyo. Lazima tuache. Haleluya. Ni kuacha. Wamuko mnataka niseme hiyo nimesema. Ni kuacha. Unaambia watu watawezana nini nini yako wewe wacha mchezo wewe. Ni kuacha.
Nilimwangalia hivi Sunday hiyo ingine ilikuwa inafuatia. He, nikamwangalia. Tulikuwa tunashiriki naye huko West. Nikaona huyu sio wa kuita kwa ofisi muombe. Ule ni ule, huyu ni wa kuita kwa ofisi umuombe kuandikwa historia ingine kwa maisha yako Nicholas. Wewe ni mtu wa kukuwekelea kikitu hapo. Ukicheza aidha uende Kamiti ama dunia ijue kuna kitu ulifanya yenye hata hujafanya. Praise God. Kwa hivyo ni kutoa miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai, ni ya kupendeza mbele za Bwana. Praise God. Dhabihu iliyo hai. Si dhabihu tu, ni dhabihu iliyo hai. Kwa hivyo kuna dhabihu unaweza toa mbele za Bwana imekufa kulingana na vile uko wewe. Hiyo dhabihu haiko hai. Condition yenye umeweka mwili wako haiko hai hiyo dhabihu. Mimi sisemi wadada peke yao tafadhali, ni mpaka wanaume. Vaa nguo vizuri. Wacha kuvaa matisati inaenda ikituonyesha vitu na huku nyuma wewe. Pita kama una shati ya kutaki ni vizuri, au kama una shati unaweza taki ni vizuri, wewe vaa t-shirt uachilie. Acha kutupalia t-shirt, shati unakaa kila wakati inapanda hapa, tunaanza kuona huku tena naye trausa inateremka kidogo. Wewe wacha mchezo bwana. Haleluya. Unajua wadada wanaweza fikiri ni wao tu wameambiwa toe mili ikue dhabihu iliyo hai. Ni kila mtu. Ni kila mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kitu kingine ni nini? Iwe dhabihu iliyo hai takatifu. Unasikia ni takatifu? Kwa hivyo mwili wako kuna venye unaweza kuwa unaenda ikue dhabihu unayotoa sio takatifu mbele za Bwana. Na ujue wewe unastahili kuhubiri kuanzia Monday mpaka Sunday. Sasa usije ukatuambia juu umetoka na mbaika ukuwa kwa plot au kwa kanisani. Acha mchezo bwana. Unatoka na mbaika mbele ya watu aje na umeokoka wewe. Na unataka uambie watu hapo waokoke. Mimi kuna mahali nilikuwa jana nikapatwa na mshtuko. Wadada wawili walikuja hivi mpaka nikaona kweli shetani yako duniani live live. Praise God. Ya kupendeza ndio ibada yenye maana. Wala msiifuatise namna ya dunia hii. Wala msiifuatise namna ya dunia hii. Mara mingi vitu tunafanya ni ya kufanya nini? Si ni ya kufuatisha namna ya dunia hii. Kwa nini watu all of a sudden wameanza kunyoa hivi? Hivi. Mimi naangalia sana waimbaji siku hizi. Ananyoa hivi, ananyoa hivi na anaweza ingiza kakitu hapa, alafu anaweza fanya hii manywele ikue ni kama sijui manini hapa. Wewe kwenda wewe pepo wewe. Wewe wacha niwaambie tafadhali. Hata kama unaimba unagusa mbingu, mimi nakuangalia mwili wako. Condition ya mwili wako umeiweka aje? Umefuatisha namna ya dunia hii wewe. Umeshafuatisha namna ya dunia hii. Ni kweli unaweza kubariki sana lakini wewe umefuatisha namna ya dunia hii. Umeshafuatisha namna ya dunia hii. Si mbeleni mimi nilikuwa naona wale watu walikuwa wanaimba wakifanya fanya hivi. Nilikuwa naona wanaimba imba, ati wanafanya fanya hivi. Ni kama kuna vitu wanarudisha huku nyuma hivi. Sijui na wengine pia wanashika kirausa hapa hivi. Nilikuwa nadhani tu ni watu wa dunia tu huko. Lakini siku hizi hata mtu akitoa gospel kidogo, haleluya. Sasa unashindwa. Wewe unafuatilia ya dunia nini? Si umeshatoa wimbo ya Mungu. Si uamue kitu moja, uamue wewe ndio ukule tu ibada ya huko mara moja. Geuka Ni wimbo tu utageuza hiyo ingine, uendelee na hiyo passion yao sasa. Wewe kitu umetuimbia ni wimbo peke yake. Kitu ingine yote iko wapi? Iko duniani. Praise God. Kwa hivyo usifuatize. Sasa wewe mwanadada usione mtu amevaa kaskati kazuri sana na ruabanda ile nyingine na kamepita huku kwa miguu huku juu hivi, na wewe useme wacha kufuatisha. Biblia inasema usifuatishe namna ya dunia hii. Praise God. Hakuna kufuatisha namna ya dunia hii. Biblia inasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Sasa ujue ile dunia iko na nia. Praise God. Dunia iko na nini? Iko na nia. Si dunia iko na nia? Sasa ile mtu anaimba akifanya hivyo vitu, kuna nia ako nayo. Sasa wewe umetuletea kanisani, ubadilishwe nia yako iwe ni ya kupendeza Mungu. Praise God. Praise God. Mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hivyo sasa wewe kama umefuatisha dunia, hautajua mapenzi ya Mungu, hautajua mema, hautajua ukamilifu wake. Ni lazima tugeuzwe, tufanywe upya. Haleluya. Na unajua hii kufuatisha hii ndio inatuleteanga shida. Ndio unajua hata fulani ameolewa na wewe ndio unataka bado ufuatishe, pia wewe unaolewa. Fulani ameoa, juu na wewe unataka ufuatishe namna ya hii dunia, pia wewe unaoa. Ehe. Biblia inasema tuweze kujua ni nini mapenzi ya Mungu hata kwa kuoa kwetu. Haleluya. Unaweza toa historia useme nilioa huyu mke kwa sababu ya 1, 2, 3. Yaani unaweza hata ukikosa mambo mengi unaweza kuwa na ka 50% ya Mungu hapo. Unaona ilikuwa ni Mungu. Haleluya. Si kuamuka alafu tunakusikia ati uko Kileleshwa. Ati kuna kakijana katajiri sana huko. Kalikunja ukasema Yesu I do. Ukasema Yesu I do. Juu nikakutoka Kileleshwa. Wewe afadhali hiyo ndugu iko hapo kijiji. Hiyo siku moja Mungu ataikumbuka. Haleluya. Kuliko wako huko Kileleshwa na baada ya siku za kidogo tukuone hapo kwenu. Tukuuliza ni nini? Huko hakuwezi kalika. Hakuwezi kalika na ni Kileleshwa. Kileleshwa kukose ukalika namna gani? Sisi tunauliza tunaweza pata nafasi huko aje? Praise God. Yaani uliingia kwa shimo ya nyoka na ukiwa pale itakuuma. Si umeshaingia? Itakuuma. Hapo una na wengine kwanza kuna wengine wadada juu kulifanyika vitu kama hizo, sasa wanachukia wanaume sana. Unasikia mwanadada anasimama na kuambia wanaume ni masetani tu, ni maumbwa. Sasa nikasida. Wewe unasema ni wale ulikutana na wao, si wote. Andanganyi, Biblia inasema kule nje kutakuwako nini? Umbwa. Hiyo umbwa kwani ni umbwa? Hakuna umbwa itakuwa mbinguni ikifanya nini? Umbwa itakuwa mbinguni kufanya nini? Kwa hiyo hapo nje kutakuwa umbwa. Hiyo umbwa si umbwa hii ngau ngau. Ni watu. Sasa ukisikia dada akisema ni kweli alikuwa amekutana na umbwa kali, lakini sasa lazima tuulize, tufuate misingi ya hiyo ndoa yako. Haleluya. Tuielewe vizuri. Yesu Kristo alikuwa amehusika pale ama ilikuwa mpango wako? Kama ni mpango wa Yesu Kristo, Hata kama mambo itakuwa magumu namna gani, kuna neema itakuwa pale. Lakini kama ni yako wewe, itakuwa mazito. Praise God. Hallelujah. Kwa hivyo ni lazima tufanywe wapya. Mawazo, uanze kufikiri kama Kristo. Unaanza kufikiri kama Kristo. Nikikutukana kabla hujanitukana unafikiri kama Kristo. Haleluya. Unasema kutukana ni dhambi. Unasema Biblia inasema tupende adui. Unaniambia brother nakupenda na nimekutukana. Nimeondoa mtungi yako na unasema haleluya sister, tunaenda mbinguni, Yesu ni Bwana. Sio kukunja skati na kupandisha kiuno hapa juu. Muonane kamili. Unangojea na malisha kusota maji, unamwambia umeridhika, akitaka ingine pia sote ya pili. Najua wadada mnasema wewe. Haujui unachokisema wewe. Pale kwa laini ya maji pale. Wadada, haleluya. Mtu anatoa mtungi yako, anasota maji na ametoa tu na ni wewe anatafuta. Anamaliza, anamuuliza unataka ingine? Kama anataka ingine aweke. Unaona Mama Peter bila anasema gani? Amefanya hivi. Anasema mimi. Mimi nimeona watu wamelimana mangumi juu ya kamba. Kamba. Na wengine wana madharau wanakuja na siangusha hata chini. Wewe unacheza wewe. Chini. Ama zinasongezwa zinasikana hivi. Mzee anapata tirausa ilikuwa imevuliwa anashindwa. Na mama alikuwa anafanyia nini tirausa juu hapa tumekuja tumetoka hapa kama ilikuwa imepigwa pasi hapo katikati. Sasa anashindwa, kumbe ni mama mwingine naye alikuja akasisukuma huko. Uondoke kwa kamba yangu. Na sasa hiyo umeokoka. Na kuna mtu unajua anavua nguo leo na akivua lazima mkosane. Na wewe unaona ameanza kuvua na wewe unatoka uvue. Si uvue kesho. Wewe wacha mchezo bwana. Yaani wewe unajua kabisa huyu mtu akivua nguo leo lazima tukosane. Na wewe unatoka naso unasema wacha tukosane. Hapana. Wewe dada, wewe ni wa Kristo. Wewe ni wa kwenda mbinguni. Wacha avue, utavua kesho. Na ile siku anavua make sure wewe sasa umehamisha hiyo siku. Siku tule. Sasa wanaume hata kuna kesi zingine mnatuingizanga na si kesi mzuri. Kesi za kamba. Mnatuletea kesi za kamba kwa nyumba. Na saa hiyo sijalipa school fees. Unakuja kuniambia mambo ya kamba. Na hata hiyo rent sijalipa. Unakuja kuniambia mambo ya kamba hapo. Wewe wacha tafadhali wa mama. Ati sasa mzee huyu na huyu ameitwa. Mzee wa hii nyumba na huyu. Waongee sasa, hao walikuwa wanapigana juu ya kamba. Na sijalipa rent. Wewe utanipasua bwana kichwa. Wacha. Wacha, wacha, wacha. Wewe okoka. Praise God. Praise God. Okoka. Kuokoka ni kuokoka. Na mbinguni hakuna kilicho kichafu kitafika mbinguni. Ni kitakatifu peke yake. Kwa hivyo ni tuamue. Haleluya. Mzee akisikia hakuna makesi kwa plot, hebu ona ile furaha anaweza kuwa nayo huyo mzee. Hata ana wasiwasi akiwa kazini, ati kuna watu wanaweza wakapigana hapo. Sasa mimi niko kazini na nakumbuka Mama Ima na ule mama, ama watu waungane tena kama ile siku nyingine. Wewe, wacheni kutuletea magonjwa ya mioyo. Praise God. Tuokoke tuende mbinguni.
Kwa hivyo ni kuacha dhambi. Ni kuacha usherati wewe. Wacha kujifanya ukiwa hapa mbele yetu na ukiwa hapo area mke wako anakuanga. Ile kitu unajua unaweza ongelesha mama mwingine hapa, mke wako akiwa hapo, muongeleshe tu mke wako akiwa hapo. Lakini kama unajua kuna kitu ingine unafanyanga huko nje unaongea jokes, wewe ni mwenye dhambi, wewe ni msherati wewe. Hata kama ulali na wao, wewe ni msherati. Si ulifanya hiyo mama akasikia vizuri? Akasikia haleluya, hey. Haleluya banda ile ingine. Na akaanza kuandama ni kama unaweza kuwa unampenda. Wewe wacha. Acha hiyo maneno. Umesikia karani wa bank? Huyu ni boss. Na unajua boss ndio wako na matatizo mingi sana. Si ndio? Haleluya. Kwa hivyo tuokoke tuende mbinguni. Na sisi tutakapofanya hivyo, nayo Biblia inasema Baba wa mbinguni atakuja kutulipa 100 kwa 100. Na ukilipwa lazima tujue. Ukilipwa mara 100 kwa 100 lazima tujue umelipwa. Nicholas huwezi tuficha ukilipwa. Si lazima tutaona umeweka kagari pale. Sasa tunatarajia pia tithe ikue mingi. Tunatarajia tuone hapa unaangusha kimbasha ya 20,000. Ni tithe. Peter, ile siku unalipwa tutajua. Tutasikia umehamisha mama umempeleka huko sijui Kamulu. Umemnunulia shamba huko. Tunauza kwani amekuwa Kingston? Tunatoka Kamulu. Tutajua kijana alifanya maneno. Kwa hivyo hakuna kujificha. Sasa ni lazima tukae vizuri ili tulipo 100 kwa 100. Hatutaki mmoja aachwe. Na kama hutawahi lipo 100 kwa 100 tutajua. Hata ukiwa na miaka 60 na hujalipo 100 kwa 100 tutajua. Juu utakuwa na miaka 60 na shati hapa imeshakaa kola na uko na 60 years. Tunajua huyu mzee hajawahi lipwa huyu. Huyu alileta mzaa kwa maisha. Praise God. Tuweke mzaa kando ndio tulipwe. Wanaolipwa ni wale wameamua, si kila mtu. Haleluya. Ni wale wameacha, si ni Biblia ndio inasema? Kwa hiyo sio mimi nasema. No, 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 no. Biblia inasema ni wale waliacha. Kwa hivyo wanasema, Biblia inasema watalipwa 100 kwa 100. Sasa kama hukuacha, ukiwa na miaka 60, 65 ndio tutajua. Tutakuona bado unang'ang'ana na vitu ya mjengo kwa barabara. Mkajenge. Na uko na miaka 60, 65. Sema huyo sio mimi. Tafadhali sema huyo sio mimi katika jina la Yesu. Na ishindwe sana hiyo pepo katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo tuache leo ili hiyo miaka tukue sisi ni watu wa kuuliza. Mbona hapo naona kama kuna kona fundi? Yes, kuna tumijengo toka unaangalia, unaona ni kama kuna kona. Sio wewe ndio unaulizwa fundi na unaulizwa na kijana kama Nicholas na uko 60. Mbona hapo kuna kona? Tukatae hiyo. Haleluya. Sasa basi na sisi tuache. Tufanye nini? Tuache. Ni kuacha. Unajua mimi nikienda nyumbani huwa nashangaa sana. Nyumbani, naongelelea mambo ya nyumbani. Naangalianga wengine tulisoma na wao. Kwanza walifanikiwa, sio kama mimi. Wakasoma vizuri. Wakasonga songa mahali sikufika. Lakini nikiwatazama naona kamzee ka miaka 60 mahali. Juu hata bila tu ananitokelezea akiwa Martin, classmate, classmate.
Mpaka watu wananiangalia washindwe, kwani ulizaliwa miaka gani wewe kama ule ni classmate wako? Kuna mtu anakuambia classmate anakuletea aibu wewe. Watu wanaona, ah, kumbe huyu mtu ni kukula amekula vizuri, amezeeka sana. Juu anakaa mtu wa miaka 60. Praise God. Tukatae hiyo katika jina la Yesu. Mimi hiyo nimeikataa. Sasa Bible yangu mimi study imefika hapo.